Rahma Godfrey. Rahma Godfrey. Rahma, uliomba shilingi 300,000 ya nini?
Baba, nilikuwa naomba mtaji wa 300,000.
Hii bana imekuwa ni kawaida sana kwa Nabii GOER DAVIE kutoa zawadi mbalimbali kama hizi hapa kuwasaidia yatima, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, so ni moja kati ya jukumu lake ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu. So kama last post ambayo nimekusanua kuhusiana na hiki kitu kinachoendelea kwake mzee baba GOODLUCKGOZBERT, ni msanii wa injili huyu hapa ambaye alifanya vizuri sana, lakini hapa miaka ya katikati hapa kuanzia 2021, 2022, 23, 24 bado hatujamuona kwenye ule ukali ambao tumeuzoea kwenye hizi ngoma za injili au gospel. Maoni, mitazamo ya watu mbalimbali kwa mashabiki zake pia wanaamini kwamba baada ya kupewa ile zawadi ya gari ya Mercedes Benz kutoka kwa huyo nabii hapo, ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka nyota yake ya kimusic, nyota yake pia ya kuimba nyimbo za gospel ikafifia. Na hii sio kwake tu Gozbert, of course kwamba kuna masuperstars wengi sana ambao walishapewa hizo zawadi. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kuhusiana na hiko, alafu mazingira hayaendi vizuri kiupande wao. So hata GOODLUCKGOZBERT amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaamini katika hicho hapo, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi pia hatuwasikii kwenye zile ngoma ambazo tumezizoea kwenye gospel au injili. Sasa final GOODLUCKGOZBERT bana ametusanua kupitia kwenye akaunti yake ya TikTok pale na kutaja sababu ni kwa nini amechukua uamuzi wa kuichoma hiyo gari au kuiteketeza hiyo gari kinamna moja ama nyingine. So ameshare hiyo clip ya video akielekea zake location kufanya hicho kitendo hapo. Na moja kati ya sababu ambayo imepelekea mzee baba afanye hivyo, anaamini kwamba ile zawadi ambayo alipewa Mercedes Benz kutoka kwa huyo nabii haikuwa ni zawadi ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu. Anatusanua mwenyewe hapa kupitia kwenye mic za IP Online TV za Story Code. Tumsikia GOODLUCKGOZBERT.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
I think so umemsikia vizuri kabisa GOODLUCKGOZBERT mwenyewe akitaja sababu ambayo imepelekea yeye afanye hicho kitendo kuhusiana na hii zawadi yake aliyopewa mwaka 2021 aina ya gari ya Mercedes Benz kutoka kwa huyo nabii hapo. So sababu kubwa ambayo Goodluck ameiona ni kuwa kwenye madhabahu tofauti. So hicho ndo kitu ambacho amekiamini yeye kwamba Mungu wake yeye pamoja na Mungu wa nabii GOER DAVIE ni vitu viwili tofauti au ni miungu wawili tofauti. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya mpaka sasa hivi hapa GOODLUCKGOZBERT amefanya hilo tukio hapo la kuchoma gari hiyo. Comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho alichokifanya kupitia kwenye digital platform za mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Huu ni mtazamo ambao watu wengi kutokana na imani yao, wapo ambao wanasema yes, Goodluck yupo sahihi, tulimisi sana kwenye game, ila baada ya kupewa tu hiyo gari design kama mzee baba amezimika tena hivyo, amezima kwenye game. Na wapo ambao wanaamini kwamba sio sababu ni ya kupewa ile gari ya kupewa ile zawadi, sema tu kuna vitu ambavyo mwenyewe hajavipangilia vizuri kwenye game yake ya mziki wa Injili au gospel from TZ hapa. Wewe nini maoni yako? Pia unaweza kuacha comment hapo kupitia IP Online TV and then tuone namna ambavyo itakavyokuwa. Kama pendezwa na hii video, don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata madini yote ya Story Code endapo pale tutakapo ya
InfoPlasi Media. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment.